Ndio.
Akipata jasho kama mimi niko mbali na mimi kwenye majukumu. Nikaona sio vema nimtafutie resto.
Sasa. Makofi na vigelegele. Anahitaji kuimba. Ni mwimbaji.
Mwenyewe hataki kusemewa na mtu. Dada karibu, kimoja baada ya kingine. Ni siku yako dada, na tabasamu mubashara. Wow, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi nina kila sababu kumshukuru Mungu wangu kwa matendo makuu na ajabu ambayo anaendelea kunitendea.
Amen.
Basi mimi nilikaa nikafikiria, nikasema mimi nitampa nini mume wangu mtarajiwa zawadi.
Ndio.
Nikamwomba Mungu, nikasema Mungu, mimi nataka niwe tofauti. Mungu alinijibu, namshukuru.
Amen.
Nikamwambia Mungu, mimi mume wangu mtarajiwa ni mtanashati.
Wow, makofi na vigelegele. Hey, Bwana mtanashati wewe. Endelea dada.
Nikakaa tena nikafikiria, nikasema hivi mume wangu mtarajiwa anapendaga kitu gani?
Ndio.
Nilifikiria sana, lakini Mungu wangu hakuniacha kamwe. Alinijibu, akanionyesha. Ni vitu vichache lakini kwangu vina thamani kubwa sana.
Wow.
Basi mimi kwa sababu mume wangu anapenda sana kupendeza, ni mtanashati na ni mzuri,
Wow. Vigelegele. Ndio maana amesema atakuwa wa tofauti. Mume wake ni mzuri. Ha. Asante.
basi hapa kuna vitu vinne na kwenda kumkabidhi. Nadhani wote mnaona.
Wakule mwisho mnaona? Besti, shika hapo. Shika kule nyuma. Simama kule nyuma ya bibi harusi. Shika hii briefcase. Shika. Anainua kimoja kimoja. Mtanashati lazima atokelezee. Wow. Kimoja kimoja unainua na wale wakule waone. Safi. Sasa ndio.
Hili hapa ni shati, shati nzuri sana,
Safi. Bei yake haisemwi rafiki yangu. We.
hata haiwezi kasema kwa sababu ni kubwa sana.
Ndio.
Na hii hapa ni tai.
Tai mama.
Tai hapa ina vifungo, ina tai fupi na ndefu.
Ndio. Wow.
Na hii hapa pia ni soksi.
Ye baba. Kaiwa. Umetisha. Woo!
Pia nikaona sio vema mume wangu mtarajiwa atakapokuwa kwenye majukumu yake akipata jasho kama mimi niko mbali na mimi kwenye majukumu, nikaona sio vema nimtafutie leso.
Ndio. Wow. Sasa makofi na vigelegele. Amen.
Asanteni kwa usikivu wenu.
Wow. Makofi na vigelegele kwa Lydia. Wapo studio, shika kidogo. Wapo wanaume wengine ambao sasa hivi hawavai soksi. Wanatembea miguu ipo na viatu, utafikiri wamevaa sandals. Lakini Lydia kwa sababu ni mbeba maono wa mume wake. Bwana ametisha. Na leso akiwa kazini sio eti anachukua shati ngumu. Mwanaume anashika leso, anajisponge namna gani amazing, anarudi nyumbani yuko big up. Piga makofi na vigelegele. Mkabidhi dada, uko sawa. Safi sana. Wow. Ndio. Hongera kwa kazi kubwa sana Bi Lydia. Mungu akubariki kwa kubeba maono haya. Amen. Basi utakwenda kwenye utambulisho. Utakwenda kumtambulisha mume wako mtarajiwa kwa majina yake. Halafu utamtambulisha na best wako. Amen. Amen. Halafu kwa kidogo kabisa bwana harusi mtarajiwa atamtambulisha best wake. Halafu itakuwa ndo kusema kwake huko stop. Maana leo sio yeye. Amealikwa leo sasa.
Amen. Basi napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa. Kwa majina yake anaitwa David Philemon Luhomwa. David Philemon Luhomwa.
Jamani, ni sauti mayai.
Besti yangu tena hapa ni wifi yangu, ni dada yangu. Kwa kweli nampenda sana.
Wow.
Anaitwa Oventa.
Ome.
Lakini saizi aishakuwa
Anashindwa kusema maana mwenyewe yupo hapa.
Wewe
Mrs. Julius Bungwa.
inua basi mikono dada. Wow.
Mbarikiwe.
Amen. Asante, weka pozi, mpatie bwana harusi mtarajiwa mic hiyo, amtambulishe best wake, halafu ataweka pozi. Wow. Karibu David.
Asante. Nashukuru sana kwa nafasi hii ndogo ulionipatia. Mimi naitwa David Filimon Ruhomwa, ndio mume mtarajiwa wa Lydia Damas Matano.
Wow, makofi na vigelegele. Safi sana.
Napenda kumtambulisha na huyu best wangu anaitwa Imani Samuel Choyani.
Amen. Mikono, wasalimie wageni waalikwa kaka.
Asanteni sana.
Safi sana. Umependeza nawe pia. Asante. Umemaliza dada. Safi sana. Asante. Naomba sasa saa hizi kuna ambao walikuwa wanasema sauti sauti. Bwana Yesu asifiwe. Lydia leo sauti yake wakati anamtambulisha mume wake mtarajiwa, jamani, ni sauti mayai, inatoka kwa speed to speed.
Na kwenda kutambulisha wazazi wangu wote mahali pale walipokaa, wasimame watupungie mkono.
Safi sana. Studio, naomba sasa umpeleke bibi harusi mtarajiwa anapompeleka bwana harusi mtarajiwa kwao. Wazazi wa bwana harusi, makofi na vigelegele jamani. Kijana wenu analetwa sasa na bibi harusi mtarajiwa. Makofi na vigelegele. Ndio anapiga magoti, anampeleka sasa kwao, anaomba apite pale, amemwonyesha njia kabisa. Lydia yuko vizuri. Wow. Ndio. Piga makofi na vigelegele kwa Lydia. Wewe mwanamke aliyebeba maono ya mume wake, rafiki yangu, utayaona mapema. Safi sana.
Wote hivi sisikii.
Je.
Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi pangua. Hayawi hayawi sasa leo yamekuwa.
Sasa je,
Ile siku tuloisubiri leo imefika. Nakuaga dada yangu mpendwa, Lydia, uko nakokwenda dada yangu tulia, maneno
Besti wako, halafu mwambie besti wangu, rafiki yangu, wifi yangu, dada yangu, ninakushukuru kwa sababu umenikubalia uwe pamoja nami siku hii ya leo. Mshukuru sana kwa hilo, maana alikuwa na haki ya kukataa. Mshukuru halafu uende ukamlishe, naye pia atakulisha. Sogea mbele yake. Safi kabisa, anakwenda kumlisha besti wake kwa kumshukuru kwamba amekuwa pamoja naye. Taratibu kabisa anakwenda kumlisha mwenyewe huyo, taratibu. Makofi na vigeregere. Wow. Besti sasa anakwenda naye kumshukuru bibi harusi kwamba asante kwa kunichagua niwe pamoja na harusi. Kumshukuru sasa, anasogea mbele yake, anakwenda kumlisha kabisa taratibu pale. Bibi harusi wetu mtarajiwa anakwenda kuipokea keki ile kwa madaha na tabasamu mubashara. Piga makofi na vigeregere. Safi sana.